Pole na msiba.
Asante mamangu, pole nawe pia, huu ni msiba wetu wote.
Kwa kweli ni msiba wetu sote. Una lipi la kumzungumzia marehemu?
Cha kwanza kwanza Fredwaa mimi nimezaliwa naye siku moja mwezi mmoja, tarehe 26 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo siku yetu ya kukumbuka kuzaliwa kwetu tulikuwa tunasherehekea pamoja, wakati mwingine tunapigiana simu bana, leo tuna celebrate siku yetu vipi? Alikuwa brother kusema kweli, na mimi amenitangulia kwa vitu vingi tu, umri, maisha, kazi, yani amenipita kwa vitu vingi tu. So alikuwa ni kaka ambaye nilikuwa najifunza kutoka kwake. Mimi nimeanza kumsikiza akiwa Radio Free Africa, mimi nikiwa niko shule bado, nikiwa Arusha. Alikuwa anapiga zile sindano tano za moto Radio Free Africa pale asubuhi, ilikuwa hatari kabisa. Kwa hiyo nilipokuja kukutana naye Clouds, nikafanya naye kazi pia, ikawa ni jambo zuri na kubwa na la fahari kufanya kazi na kaka legendary ambaye alikuwa anamsikiza. Alikuwa ni Mr. Energy Man, asubuhi alikuwa analiamsha vizuri, na pale hata Clouds asubuhi pia alikuwa anafanya asubuhi, so ilikuwa ni time yake. Alikuwa ni balaa. Kusema ukweli, mimi sijawahi kuzoea kuletewa taarifa za vifo. Sawa, ni kitu tumeumbiwa na vipo kila wakati, lakini sijawahi kuzoea kusema ukweli, na habari yake ilinishtua sana, especially kwa mtu ambaye namfahamu, iliniumiza sana. Na kitu kingine ambacho ilisababisha kiniume zaidi ni kwamba hakuwa anaumwa, hakuwa ni mtu ambaye unajua labda ameteseka kwa wakati fulani kwa magonjwa, labda useme labda amepumzika sasa. Ni ajali tu ya ghafla ya gari. Na hata wakati mimi napata taarifa zake za kifo, nilikaa kama dakika almost kama 20, yani nimeshindwa kupost, naanza kurecord. Kwanza nawaza tu memory zangu mimi na yeye, lakini bado siamini, kwa sababu wakati wananipigia simu pia, yani naambiwa, kuna mtu alinipigia simu mchana tu Jumamosi, bana umepata taarifa za msiba, yani hiyo hiyo time ambayo amepata ajali. Nikamwambia msiba wa nani? Kwanza nikashtuka sana. Huwa mtu akinijia kwa namna hiyo nashtuka kweli, yani nilishtuka sana. Yani nilipopata nikaja nikaambiwa ni yeye, ndo nikakaa kabisa chini. Yani kiukweli ni simanzi, yani ni pigo kwa binadamu mwenzetu, lakini ni pigo kwenye tasnia.
Pole sana. Ni kitu gani ambacho umejifunza kipindi ambapo mlikuwa mnafanya wote kazi?
Pamoja na kwamba Fred alikuwa legendary, amenipita kwa vitu vingi kama alivyosema, lakini Fred alikuwa mtu normal tu, yani alikuwa ni mtu poa sana. Yani atakuita, atakwambia, wakati mwingine wewe ni mdogo wake kabisa, amekuzidi umri, amekuzidi kila kitu kwenye maisha, lakini atataka bana, hapo unanionaje, hapo unashaurije? Na mara ya mwisho sisi mazungumzo yetu yalikuwa kama miezi miwili au mitatu iliyopita, tulikutana parking Clouds, tulikuwa tunapiga piga story nini, yeye amepumzika na mimi nimepumzika, akawa anasema kwamba anataka pia, anatamani naye tuingie pamoja tufanye kitu collabo kwenye digital, kwenye ulimwengu wa kidijitali. So japokuwa yani alikuwa na mipango ameichora na nini, tukaidiana kwamba tukae tupange vizuri, mimi anavuta sigara yake ameenjoy mwenyewe, yani bana, ni hivyo tu yani. So hizi taarifa zimekuja ghafla na zimenishtua sana.
Wewe uko kwenye tasnia, marehemu pia alikuwa kwenye tasnia. Unafikiri ni kitu gani cha tofauti ambacho kiko tofauti na wanahabari wengine ukimlinganisha na marehemu?
Cha kwanza kwa Fredwaa, Mungu amemjalia kipawa. Unajua kuna vitu ambavyo Mungu akiweka ndani kwako unakuwa mwenyewe, unakuwa na kitu fulani. Yani ukiumwa, usipoenda kazini au usipoonekana eneo la kazi, inajulikana kuna kitu gani kimemiss leo. Fredwaa alikuwa na sauti fulani amazing, alikuwa na energy moja nzuri. Yani kiukweli alikuwa amebarikiwa kipawa kikubwa sana cha utangazaji. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo nilikuwa najifunza kutoka kwake, na alikuwa pia ana namna ambavyo anajua kucheza. Yani alikuwa anajua ni wakati gani, hii ni asubuhi, hii ni asubuhi inaongea, nikitangaza naongea na mtu ambaye ametoka kuamka, anawahi kazini, naongea na mtu ambaye labda pengine jana haikuwa siku nzuri kwake, leo pia sio siku nzuri kwake, anaianza bila anakuwa na wasiwasi. Yani alikuwa na namna ya kuongea na mtu unajisikia bana, leo ngoja nianze asubuhi yangu na Fredwaa. So tumemiss kitu.
Wanahabari wajifunze nini kutoka kwake?
Nadhani Fredwaa kitu kimoja pia ambacho kilikuwa kiko kwake ni kwamba alikuwa hajajifungia kujifunza. So kama alivyosema, umeona kama mimi Amenipita kwa vitu vingi sana, umri na kila kitu, lakini alikuwa kama ana kitu anataka kujifunza kutoka kwa mdogo wake yote atakuita bana, hapa inakuwaje hii sijui hii na hii na hii. Pamoja kwamba ana jina kubwa, ana legendary, lakini alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa hajikwezi, unaona, na tuzungumzi hivi kwa sababu ameondoka, lakini hata mimi nishaongea naye na nimemwambia, yani ni mazungumzo tu ya kawaida. Unajua bro, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe, kufanya kazi ofisi moja na wewe ni noma, afu sikutarajia kama Fredwaa.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.